Yesu apewe sifa. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu siku hii ya leo tena kwa neema ya Mungu. Na siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Na neno letu la msingi linatoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo Samuel akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Pendwa katika Bwana, haya ni maneno ambayo Samuel aliandika. Na wakati huu Samuel akiandika maneno haya, ilikuwa ni baada ya wao kupita kwenye vita nzito ambayo ilikuwa ni kati yao wana wa Israeli na Wafilisti. Na walipokuwa kwenye hiyo vita kati yao na Wafilisti, wana wa Israeli na Wafilisti, Mungu alikuwa upande wao, kwa sababu kabla ya kwenda vitani, Samueli alikaa kwenye uwepo wa Bwana na kumwomba Bwana ya kwamba Bwana, tunaomba msaada wako kwenye hii vita ambayo tunaiona mbele yetu. Bwana, tunaomba uende pamoja nasi kwenye hii vita, ukapigane upande wetu na ukatusaidie. Sikia nikuambie mpendwa, baada ya maombi hayo, Samueli pamoja na wana wa Israeli walienda kwenye vita, lakini walipokuwa kwenye hiyo vita kati yao na maadui zao, Mungu akawa upande wao, Mungu akawapigania, Mungu akawatetea, Mungu akawasaidia, Mungu akawapiga Wafilisti na kuwaondoa mbele yao. Kwa hiyo wana wa Israeli pamoja na Samueli wakaibuka na ushindi mkubwa kwenye hiyo vita iliyokuwa kati yao na adui zao kwa wakati ule. Pendwa katika Bwana, ndipo Samueli akathibitisha ya kwamba hakika Bwana ni Ebenezer, hakika Bwana ni Ebenezer, yaani Bwana amewasaidia, Bwana amewasaidia. Na ndipo kama ishara ya agano akatengeneza jiwe akaliweka mahali pale ambapo tumeona, akaliita lile jiwe Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Pendwa katika Bwana, unayenisikiliza mahali popote, ninajua ya kwamba hata wewe umepita kwenye vita vingi, umepita kwenye vita vingi, vita ya mbali, vita ya karibu, vita nyingine ulikuwa unaifahamu na kuna vita nyingine ulikuwa hauifahamu, lakini inaendelea juu yako. Lakini katikati ya hiyo vita ambayo umeipitia, Bwana amekusaidia na amekuvusha. Basi ungana nami mpendwa katika Bwana, na wewe pia sema ya kwamba hata sasa Bwana amenisaidia, kwa sababu viko vita vingi vinaendelea juu ya maisha yetu, lakini Bwana anatutetea, Bwana anatupigania, Bwana anatuvusha kwenye kila vita. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni kwa Bwana. Nataka nikuambie, vipo vita vingi Bwana amekushindia. Viko vita vingi ambavyo kwa nguvu zako mwenyewe usingevuka, kwa uwezo wako mwenyewe usingevuka kwenye hiyo vita, kwa kujitetea mwenyewe usingevuka kwenye hiyo vita, lakini Mungu amesimama kama mtetezi wako na amejifunua kama mtetezi ambaye yuko hai, sawasawa na Ayubu ile sura ya 19 mstari wa 25, ambapo Ayubu alisema ya kwamba mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai. Nataka nikuambie hata wewe kuna mahali tu ambapo Mungu amesimama kama mtetezi wako, akakutetea ukajikuta umeshinda vita ambayo kwa namna ya kawaida unajua kabisa kwamba usingeshinda, kwa nguvu zako mwenyewe unajua usingeshinda, kwa kujitetea mwenyewe unajua usingeshinda, lakini Bwana akasimama kama Ebenezer akakusaidia ukajikuta umeshinda kwenye hiyo vita.
Oh, tuna kila sababu ya kusema hata sasa Bwana ametusaidia, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ametushindia vita ambayo kwa namna ya kawaida tusingeshinda. Inawezekana kuna wakati vita iliibuka kwenye eneo la biashara yako. Inawezekana kuna wakati vita iliinuka kazini kama umeajiriwa. Inawezekana kuna wakati vita iliinuka kwenye familia. Inawezekana kuna wakati vita iliinuka mahali popote kwenye miradi au eneo lolote, lakini ukajikuta unawaza sana, utavukaje kwenye hiyo vita? Utapitaje kwenye hiyo vita? Utavukaje kwenye wakati mgumu? Lakini ghafla Mungu akasimama kama Ebenezer akakusaidia. Oh, haleluya! Yesu ni mzuri sana, akakusaidia. Ndio maana siku hii ya leo tunasema ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Hatuna msaada mwingine tunapopita kwenye vita, ila msaada wetu ni Bwana peke yake. Msaada wetu ni Mungu aliye hai. Ungana nami kumpa Mungu sifa, kusema kwamba hata sasa Bwana ni Ebenezer, ametusaidia, amekusaidia. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, mpendwa katika Bwana, mara nyingi tunakuwa tuna mahitaji tofauti tofauti kwa majira tofauti tofauti, na tumekuwa tukimwomba Mungu, na umekuwa ukimwomba Mungu ya kwamba Mungu akujibu hayo mahitaji ulio nayo, Mungu ajibu haja ya moyo wako, Mungu akutane na kile ambacho unatamani ndani ya moyo wako na umekuwa na kiu nacho, na Mungu ameonekana akijibu mahitaji yako, na Mungu ameonekana akijibu maombi yako. Na kwa sababu Mungu ameonekana akijibu haja ya moyo wako, akijibu mahitaji yako, oh, tuna kila sababu ya kusema hata sasa Bwana ametusaidia, kwa sababu amejibu mahitaji yetu, kwa sababu ametutendea vile ambavyo kwa kawaida tusingestahili, lakini Bwana ametutendea, lakini Bwana ametufanyia. Tuna kila sababu ya kusema hata sasa ni Ebenezer, hata sasa ametusaidia. Ungana nami kama Mungu amejibu maombi yako, na kama ulikuwa na mahitaji fulani mbele za Bwana na Bwana ametenda hayo mahitaji na Bwana amekujibu hayo mahitaji, ungana nami mahali popote, tumwambie Bwana, hata sasa umetusaidia, hata sasa umekuwa pamoja nasi. Pendwa katika Bwana, hilo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu nataka nikuambie mpendwa, Mungu ametulinda, ametulinda na ametuepusha na mabaya mengi mpaka leo, mpaka mwezi huu, mpaka siku hii. Mungu ametuepusha na mabaya mengi. Mungu ametulinda na hila nyingi za adui. Yawezekana umelogwa sana lakini haujalogeka. Yawezekana upo uchawi umetumwa juu yako sana lakini huo uchawi haujakuweza. Yawezekana wako watu ambao walikuwa wanajua kwamba utakufa na wametega mitego mingi ufe, lakini haujafa. Mungu amekusaidia. Yawezekana wako watu wametengeneza njama, wamekaa vikao, wameweka mitego ya siri, wametengeneza kila namna ili upatwe na mabaya, lakini hakuna mabaya yaliyokupata, hakuna mabaya yaliyotokea kwenye maisha yako. Umejikuta kuna safari uliyokuwa nayo, kuna jambo lilianzisha toka mwanzo mpaka mwisho umemaliza. Oh, Mungu amekuwa pamoja na wewe. Mungu amekuepusha na mabaya. Mungu amekulinda na hizo hila za kila namna za adui. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kusema hata sasa ametusaidia, hata sasa amekuwa Ebenezer. Ndio maana mimi ninasema kwamba Mungu amenisaidia, ni Ebenezer kwenye maisha yangu. Na yeye pia asema ya kwamba hata sasa Bwana amenisaidia, ni Ebenezer kwenye maisha yangu. Hilo ni eneo lingine. Na eneo la mwisho kwa leo ambalo natamani tuliangalie na tuseme kwamba Bwana ni Ebenezer na ametusaidia. Pendwa katika Bwana, tumeanzisha vitu vingi na tumefanya vitu vingi, na Mungu amekuwa pamoja nasi toka mwanzo wa hivyo vitu ambavyo tumevianzisha au tumekuwa tukivifanya hata mwisho. Inawezekana ulianza kusoma, Mungu amekutetea toka mwanzo wa masomo mpaka umemaliza masomo. Inawezekana ulianzisha ujenzi, umeanza ujenzi, umejikuta umejenga tangu mwanzo mpaka ukajikuta umemaliza ujenzi. Hata sasa ni Ebenezer amekusaidia. Inawezekana ulianzisha mradi ukakutana na mambo mengi mazito na magumu katikati, lakini hukukata tamaa kwa sababu ulikuwa unamtumaini Mungu na kumwamini Mungu mpaka ukajikuta umeukamilisha huo mradi. Hata sasa ni Ebenezer amekusaidia. Yawezekana ulianza mahusiano, Mungu akawa pamoja na wewe kwenye hayo mahusiano. Watu wengi walijua utaishia njiani, lakini umejikuta umekuwa kwenye hayo mahusiano na umefikia hatua ya kuingia kwenye ndoa. Tunasema kwamba Bwana ni Ebenezer, amekusaidia, amekuwa pamoja na wewe katika hiyo safari. Yawezekana ulikuwa mjamzito, Mungu amekusaidia, Mungu amekutetea, Mungu amekupigania, umejikuta umejifungua salama. Ni neema ya Mungu na ni utukufu wa Mungu. Tunasema hata sasa ni Ebenezer. Kwa yako mambo mengi na kuna safari nyingi ambazo tumezianza na Mungu ametusaidia tumezimaliza, kwa sababu yeye ni Ebenezer. Yeye ni Ebenezer, ametusaidia na amekuwa msaada wetu. Basi mpendwa katika Bwana, natamani tuingie kwenye maombi yote kwa pamoja kumwambia Bwana kwamba yeye ni Ebenezer. Omba pamoja nami maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, tunaomba utusamee watoto wako, tunaomba ututakase watoto wako, tunaomba utuoshe watoto wako kwa hiyo damu ya msalaba. Yesu, rafiki mwema na kiongozi mwema, tunakimbilia mbele zako siku hii ya leo tukisema ya kwamba hata sasa umetusaidia. Wewe ni Ebenezer, umetusaidia kwenye mambo mengi. Wewe ni Ebenezer. Tunakushukuru Baba, tunalitukuza jina lako Baba, tunaliadhimisha jina lako Baba, maana umetusaidia, maana umetusaidia. Na kama sio wewe uliyekuwa pamoja nasi Bwana, Israeli na aseme sasa, maana shetani angalitumeza tungali hai, maana shetani angalituangusha, maana shetani angalituangamiza, tusingekuwa hai leo, biashara zetu zisingekuwepo leo, nafasi zetu kazini zisingekuwepo leo. Mungu mtakatifu, tusingemaliza ambao tumeyamaliza. Mungu mtakatifu, tusingeshinda vita ambavyo tumeshinda sasa, kama sio wewe Bwana. Oh, hakuna namna ya kwamba tungevuka hayo maeneo ambayo tumevuka, lakini e Bwana, siku hii ya leo tunasema wewe ni Ebenezer, umetusaidia hata sasa, umetusaidia. Pokea sifa na utukufu, umetusaidia. Pokea heshima na adhamu, umetusaidia. Pokea enzi na mamlaka, umetusaidia. Shetani ameaibika, shetani hana nafasi kwenye maisha yetu, shetani hatuwezi tena, ameaibika, hana nguvu, hana uweza wa aina yoyote. Wewe Bwana umetusaidia, tunasema Ebenezer, umetusaidia, umesaidia watoto wetu, umesaidia familia zetu, umetusaidia kwenye mambo mbalimbali, hata sasa umetusaidia. Wewe ni Ebenezer Bwana, wewe ni Ebenezer Bwana. Tunalitukuza jina lako, tunaliadhimisha jina lako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi, kimbilio na msaada wetu tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu, tunamwamini Mungu ya kwamba amesikia maombi yetu na hata sasa ametusaidia. Nisaidie kuandika kwenye comment hapo chini ya kwamba hata sasa Bwana amenisaidia. Andika tu hivyo. Mungu akubariki sana. Nisaidie kushare linki ya somo hili na wengine, ili wengine pia wapate habari hizi njema. Lakini pia nisaidie kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, nisaidie subscribe, usiache kulike video hii. Mungu akubariki sana. Karibu kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja. Amen.